Ndugu mtazamaji unaangalia.
DMENDTV.
Karibu ndugu mtazamaji, leo tunakwenda kujifunza namna ya kukuza keypad ya simu yako. Ila unataka iwe kubwa iwe ndogo, na uweke theme mbalimbali katika keypad yako. Kwa hiyo moja kwa moja utaingia kwenye message, uwe kama unataka kuandika message utabinya message application yako. Uwe kama unataka kuandika message. Nadhani ukiingia kama unataka kuandika message itakuletea mazingira kama haya. Nadhani unaona hapa chini kuna alama hii ya kidole, vile vile kuna alama kama ya dunia na kuna alama kama ya ka-t-shirt na kuna alama kama ya kimtu hichi. Kwa hiyo huko utaachana nako. Kitu ambacho utakwenda kubinya ni alama ya mkono huku. Ukisha binya utabinya hapa chini palipoandikwa resize, na utabinya resize. Ukibinya hii resize itatokea namna kama hii, itakuwa kama kuna box jeusi imetokea, kisha hilo box kwa pembeni ina vimshale. Kitu ambacho utafanya, utapandisha mishale yako juu kiwango ambacho keyboard yako unataka iwe hapa ndo mwisho. Ukishafanya hivyo basi utabinya pembeni nayo keyboard yako ya maneno kwenye simu yako yatakuwa yameshakuwa kama unavyoona, ndivyo ilivyotokea. Na ukitaka kupunguza vile vile unabinya, vile unaenda pale pale kwenye resize, basi unaipunguza inakuwa ndogo kabisa. Vile vile ukitaka kuweka picha kwenye keyboard yako, tunasema theme, labda utake rangi nyeupe hii, unaweka rangi yako nyingine. Kwa hiyo utabinya pale pale, utaenda kwenye ka t-shirt ya ka themes, utakabinya na itafunguka kama hivyo. Ndugu mtazamaji, utaenda kwenye installed theme ambazo zimeingizwa. Ndo kwa mimi nimeipenda rangi hii, kwa nitaweka hii, utasema enable, kisha binya enable, nayo automatic ukirudi utakuta keyboard yako imebadilika, imekuwa na rangi hii. Sasa ili ipendeze, unaweza ukaikuza kidogo ili ivutie. Mimi nimeikuza mpaka hapo kama unavyoona. Keyboard yangu ndivyo ilivyokuwa. Usisahau kusubscribe maandishi mekundu yaliko chini ya video yako hii unayoitazama, ili uendelee kupata mafunzo mbalimbali ya hapa na pale. Naomba nikutakie siku njema na nikwambie asante kwa kutazama DMENDTV. DMENDTV for your support of smartphone. Asante na karibu tena.
Unaangalia DMENDTV ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunazorusha hewani. Binya subscribe button chini ya video yako. Asante, endelea kuwa nasi.